Ndugu wanahabari, ndugu wanajamii, popote pale ambapo sauti yetu inafika kwenu, vyombo vya habari vinafikisha taarifa kwenu, tunawaomba. Leo ni siku muhimu ambayo tunahitaji jamii, umma, wananchi kwa ujumla watambue wazi kwamba taasisi ya JAI inatumia fursa hii kutoa shukurani kwa wale ambao wametuwezesha kuweza kulifikia jambo letu katika eneo muhimu, ikiwemo kukusanya damu, na ndio lilikuwa jambo muhimu. Kwa nini tulifanya maamuzi ya kukusanya damu? Historia inaonyesha tulipokuwa tukiendelea na shughuli zetu mbalimbali, tuliona ni kweli kabisa uko umuhimu wa kuandaa makongamano ya damu baada ya kugundua kuwa damu ni jambo muhimu sana ambalo linahitaji kuendewa. Ndugu wananchi, ndugu waandishi wa habari, JAI Ilala ni tawi la Jamiatul Akhlaqul Islamia JAI katika mkoa wa Dar es Salaam kwenye ngazi ya mkoa. Lakini pia itambulike wazi kwamba taasisi ya JAI inayojishughulisha na shughuli za utoaji huduma mbalimbali kwa jamii, hususan wagonjwa waliopo mahospitalini, wagonjwa waliopo majumbani na wale wote ambao wametatizika kupitia hali mbalimbali za kimtihani wa maradhi. Lakini jambo muhimu ambalo tuliliangalia katika kuyaendea matukio haya, tulitizama kwanza mambo makuu tisa au kazi tisa ambazo zinatekelezwa na taasisi hii ya JAI. Lakini kwa kuangalia na uepushaji wa muda, tukasema kazi tatu hizi zinatosha kuwa ni sehemu ya kuwakilisha yale ambayo yanatuhusu. Jambo la kwanza, tuliangalia namna mzuri ya kuwapatia huduma ikiwemo kuwanunulia madawa na hasa yale yaliyokosekana mahospitalini, kuwapatia vifaa tiba, kuwalipia gharama mbalimbali za vifaa na madawa wagonjwa ambao wamekosa hizo. Lakini sehemu ya pili, kuzika maiti za Waislamu zilizokosa ndugu ama maiti ambazo hazina ndugu. Taasisi ya JAI iliweza kushiriki kwa ukamilifu kabisa kuhakikisha kwamba jamii hiyo inapata huduma hiyo stahiki. Lakini pia kuhamasisha, kuratibu, kusimamia mazoezi na makongamano makubwa kabisa yanayosababisha JAI ipate mkusanyo mzuri wa damu. Kwa maana hiyo, ipo haja ya kutoa shukurani kwa wale ambao wamewezesha jambo hili kuweza kwenda katika utaratibu wake. Kutokana na umuhimu wa maeneo ya kiutendaji kama tulivyoelekeza kwenye hayo maeneo matatu, basi tambueni kwamba taasisi ya JAI kituo cha Ilala katika kutekeleza mpango wake huo wa kuhamasisha, kuratibu na kusimamia mazoezi ya uchangiaji wa damu, JAI imefanya makongamano makubwa na pia limefanyika kongamano kubwa lililofanyika katika viwanja vya hospitali ya rufaa mkoa wa Amana Ilala jijini Dar es Salaam. Hii ilikuwa ni siku ya Jumamosi ya tarehe 25 mwezi wa 9 2021, zoezi ambalo limeiwezesha taasisi ya JAI ikishirikiana na Mpango wa Taifa wa Damu Salama Tanzania, lakini pia na uongozi mzima wa hospitali ya rufaa mkoa wa Amana. Kwa kweli, kutokana na mkusanyiko huo ulisababisha kukusanya jumla ya units 135, na hivyo kutokana na idadi hiyo imeweza kufanya kituo cha JAI Amana Ilala kiwe kimechangia jumla ya units 1863 toka JAI Ilala ianzishwe au ianze kazi zake. Ndugu wananchi, ni jambo muhimu la kulitambua hilo kwamba JAI Ilala imeshafikisha units 1863 katika kipindi cha kutoka mwaka ambao tumeanza nao na mpaka kufikia hapa ambapo leo tupo. Ndugu waandishi wa habari, kwa hakika tuna furaha kubwa ya kukutana nanyi Katika jambo hili muhimu kabisa la kuipasha taarifa hii jamii ili itambue wazi kwamba tuna kazi kubwa zinafanyika na taasisi ya JAI, na ipo haja kupitia nyinyi wanahabari kutufikishia taarifa zetu hizi kama kazi kubwa ambayo imefanyika muda si mrefu. Kama tunavyoona toka tarehe 25 mpaka leo ni siku ya furaha kwetu kwa sababu tumefanya kazi kubwa, kwani kutokana na tukio hili la tarehe 25 mwezi wa 9 2021 limepelekea taasisi ya JAI kupata tuzo, tuzo ambayo kwa kweli kwetu sisi kama taasisi ni tuzo kubwa sana. Naomba niishike muweze kuiona. Hii tuzo ambayo iko mbele yenu ni tuzo ya ngao ambayo imekabidhiwa kwetu kupitia mkono salama kabisa wa mama yetu Mheshimiwa Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Mheshimiwa Dorothy Gwajima, ndiye aliyetukabidhi ngao hii kuonyesha kwamba kiutendaji tumefanya kazi mzuri, lakini pia katika ukusanyaji wa damu tumekusanya vizuri. Matukio ya uchangiaji wa damu sio matukio ya kawaida, ni matukio ambayo yanaonyesha wazi kabisa kwamba huu ni ubinadamu, kwa sababu damu sio bidhaa, lakini pia damu haiuzwi, bali damu inatokana na binadamu.